Nimeleta tena mmea mwingine hapa aina ya mkunde poli. Huu ni mmea ambao ni bambam. Ni mmea ambao ni hatari sana kwa kusuluhisha maradhi, matatizo ya mfumo wa uzazi. Kwenye huu mmea kuna makundi makubwa matatu ambayo leo nataka niyazungumzie. Kundi la kwanza katika huu mmea wa mkunde poli, moja, nataka nizungumzie swala la mizizi ya huu mmea wa mkunde poli. Mizizi yake ukiichimba ina asili ya rangi nyeusi. Kundi la pili ambalo nataka nizungumzie ni haya majani ya mkunde poli. Kundi la tatu ambalo nataka nizungumzie ni hizi mbegu ambazo zipo kwenye hiki kidubwasha, ndani yake kuna vimbegu mbegu. Turejee kwenye kundi la kwanza la mizizi ya mkunde poli. Ni faida mojawapo kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi ya UTI. Faida ya pili kwa wale wanaosumbuliwa na chango la uzazi, kwa wale wanaosumbuliwa na PID, kwa wale wanaosumbuliwa na mirija ya uzazi kuziba, kwa wale wanaosumbuliwa na maradhi ya tumbo, kwa wale wanaosumbuliwa na ngiri. Kama unasumbuliwa na maradhi haya, na hata kama unaenda kwenye siku zako hazina mpangilio, huendi kwenye siku zako, au ukienda unapata maumivu ya tumbo, chukua mizizi ya mkunde poli, chemsha, kunywa kwa muda wa mwezi mmoja, hali yako itakaa sawa. Lakini usitumie mmea huu kama wewe ni mama Kijacho au mama K. Nadhani wa kina mama K piga makofi tafadhali. Lakini kundi la pili ambalo nataka nizungumzie ni sehemu hii ya majani ya mkunde poli kwa wale wanaume ambao mnatoa shahawa chache wakati wa kunyenyuana, basi unaweza ukatumia majani ya mkunde poli ukachemsha kunywa kwa muda wa siku 14, basi shahawa zinaongezeka nyingi. Kwa hiyo hata ukiwa unapiga penalty basi uwe unafunga, sio unapiga penalty mara mwamba, unapiga penalty unagongesha nje, kwa hiyo utashindwa tena kuchaguliwa kupiga penalty. Kwa hiyo wale ambao huwa mnatoa sperm chache, basi tumieni majani ya mkunde poli, yatawasaidia. Ya mwisho ni haya mambegu ya mkunde poli. Huwa ukitumia kuongea na mtu basi maneno yanalainisha. Kwa hiyo kiujumla ni mbegu ambazo ukiweka mfukoni, ukiweka chini ya ulimi, kila utakayeongea naye atapata kukusikiliza. Mzidi kushare video zangu za Hibunji TV, mzidi.